Hello Africa. Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Jiji la Gitarama hupatikana katikati ya nchi ya Rwanda kwa makadirio kilomita 45 kutoka kwenye jiji kubwa nchini humo, jiji la Kigali, jiji pekee lililoitangulia Gitarama kwa ukubwa. Kama haitoshi, ni hapo hapo katika jiji hilo ndipo kuna historia kubwa na makutano yaliyofanyika mwezi wa kwanza mnamo mwaka 1961 Rwanda ikatangazwa rasmi kama jamhuri. Vile vile jiji hilo kipindi hicho kama mji likatoa rais wa kwanza wa Rwanda, Bwana Gregoire Kayibanda, ambaye kumbukumbu yake mpaka sasa imesimamishwa katikati ya eneo hili. Mazuri hayo hayakomei hapa, hapana, bali pia jiji hili likabarikiwa na kutunukiwa vivutio kadhaa wa kadhaa vya utalii na taasisi lukuki za elimu ambazo aidha zaweza jaza ukumbi nikianza kuziainisha hapa. Kwa namna moja ama nyingine, nachelea kusema taasisi hizo zilijengwa ama zimejengwa kwa lengo chanya la kuwafanya watu wapate elimu na hatimaye kujikomboa kifikra na kimwili. Lakini mbali na taasisi hizo na aidha vivutio na uzuri wa jiji hilo, upande wa pili wa sarafu, ukisikia jina hili la Gitarama ya kupasa uhofie na hata kushikwa na huruma kwa namna binadamu kama wewe wanavyotendewa, tena bado akiwa hai kabisa. Binadamu hao wakiwa wanaishi ndani ya eneo hilo ambalo hakuna binadamu yeyote juu ya uso wa dunia angelipenda kuwamo kwa gharama yoyote ile. Sehemu nyingi duniani zimewahi kuitwa Jehanamu, na jina hili kashamiri zaidi baada ya vita vya pili vya dunia, ambapo maeneo kadhaa yalipewa jina hili kuwakilisha maeneo yasiyokalika, hatari, yasiyofaa afya na stahiki kwa mwanadamu. Ijapokuwa sehemu hizi zipo nyingi zikipatikana maeneo mbalimbali duniani, ni dhahiri kuna sifa ambazo hazishirikiani, na hivyo basi ndio maana huwekwa chini ya mwamvuli mmoja wa Jehanamu. Upande wa kusini magharibi mwa jiji la Kigali ndipo ilipo jela hii ya Gitarama. Kwa sasa inaitwa jela Muhanga, ikichukua jina la wilaya ambayo ndio makazi yake mpaka sasa. Majengo ya jela hiyo yalikuwa yanamilikiwa na Waingereza, British Housing Complex, mnamo mwaka 1960, yakiwa yamejengwa kama makazi ya wafanyakazi wa kampuni hiyo. Pale kampuni ilipofungwa, eneo hilo likakodiwa na serikali ya kwanza ya Rwanda iliyokuwa imezamiria kufanya majengo hayo kuwa jela ya kisiasa, political prison. Tangu hapo hakuna chochote kilichobadilika ndani ya jela hiyo isipokuwa tu serikali ya Rwanda, ambapo kila serikali iliyoingia madarakani ilionekana kuipatia ama kuitafutia matumizi eneo hilo. Kwa mujibu wa gazeti la London Independent mnamo mwaka 1995, hii ndiyo jela mbaya zaidi kuwahi kutokea duniani. Pia wanda za tovuti za mitandao zinakiri kuiweka jela hii kwenye 10 ama 5 ama 3 bora zaidi ya jela hatari mno kuwahi kutokea katika ulimwengu huu. Gitarama ilijengwa kwa ajili ya kumudu wafungwa 400 tu, lakini mpaka sasa inabeba wafungwa 7,000 mara 14 kwa makadirio. Hali hii inapelekea mahesabu ya wafungwa 4 kurundikana katika eneo la hatua tatu. Hili laweza likawa la kawaida sana ukilisikia hapa, lakini ukijaribu kutoka nje ya bandiko hili na ukajikuta ukiwa umekaa na watu wengine watatu ndani ya eneo la hatua tatu tu, kidogo aweza kuelewa. Hakuna mahali pa kulala wala kujilaza wala pa kuketi. Wafungwa husimama wakikung'utwa na jua na wakipozwa na mvua, kwa kuwa jela hili kwa kiasi kikubwa haina paa la kuwakinga wafungwa na jua, mvua wala baridi, hakuna cha kukingwa hapo. Kutokana na kutapakaa kwa wafungwa hao kwenye eneo hili dogo, inakuwa ngumu sana kwa mfungwa kutaka kwenda chooni akafanikiwa kwa muda. Hali hii inapelekea wafungwa kujisaidia popote pale, na hivyo basi kujaza vinyesi, mikojo na harufu kila eneo. Vinyesi vimetapakaa kila kona. Wafungwa huozeshwa na kumomonywa miili na bakteria mpaka kufa kwa sababu ya kujiweka karibu, aidha kwa kulala ama kusimama kwenye vinyesi na uchafu wa kila aina. Wafungwa wengi hawana vidole, nyayo na miguu kwa sababu ya kuoza wakiwa hai. Miguu hubadilika rangi na hata kutoa madonda. Ni kawaida kuona mtu ana wadudu miguuni huku akitembea. Kati ya wafungwa 10 ndani ya jela hili, 8 hufa kwa kukosa hewa ama magonjwa mbalimbali. Lakini pale wanapotoka kwenda kuzikwa, basi huingizwa wafungwa wengine ndani ya mlango mkubwa wenye kutu wenye kutoa malalamiko ya ukuukuu. Lakini ajabu ni kweli ni kwamba wafungwa waliomo humo ndani hakuna hata mmoja ambaye amepitia mahakamani akathibitishwa kwamba ana makosa ama anastahili kufungwa. Wengi wao walijazwa humo miaka 1990 AC wakituhumiwa kwa mauaji ya kimbari yaliyokuwa maisha ya Wanyarwanda zaidi ya milioni 1. Na hii huonekana ni sababu kubwa inayofanya serikali kutokujali kabisa jela hii. Watu humu hufanyana vitoweo, si tu kwamba hakuna mahali pa kupumzika, bali ndani ya jela hii kuna rekodi kadhaa wa kadhaa mfungwa kumua mwenzake kisha kumla kama chakula. Mgao wa chakula ni finyu sana. Chakula na maji hutolewa kwa mara moja tu kwa juma, tena kikiwa kibovu na hakitoshelezi. Mara nyingine chakula kinakosekana kabisa, na hivyo basi kuwalazimu wafungwa kumaliza siku kadhaa kadhaa pasipo kutia kitu tumboni. Kwa kuwa kila mtu anatakiwa kuishi, wafungwa wengine huamua kuchukua hatua kulinda uhai wao kwa kuwanyonga wenzao, kuwabamiza ukutani mpaka mauti, kisha kuwatafuna wakiwa wabichi na wakivuja damu moto. Wengine hucheza kamari kabisa, ambapo wahusika huchaguliwa kwa kukurupushwa. Mwisho wa siku wahanga wa kamari hiyo hupotea isijulikane wameenda wapi ndani ya jela hiyo, bali matumboni ndiko huelekea. Kumbuka kwamba yote haya yanawezekana tena kwa urahisi